Between Us sehemu ya 10. Hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Sasa Yusufu anashangaa kumsikia Katalia kuwa anakiri kwa kinywa chake amemuua Mariam. Nini? Yani anauliza lakini anakosa cha kuuliza zaidi. Lakini Katalia akadondoka goti chini. Hii ina maana kwamba anajutia kwa kitu alichokifanya. Yusufu anamuuliza kivipi? Nini? Akamwambia Yusufu, unajua ni jinsi gani inavyouma unapopoteza kila kitu ukipigania mapenzi, halafu unaona kama unashindwa. Yusufu akamwambia yule msichana hakuwa na hatia. Akasema ndio, ninafahamu. Nilikuwa najua ninamlinda na nilidhani anamchukua kutoka kwangu, na ndio maana nipo hapa. Tafadhali usinifichue. Unayajua maumivu ya kupoteza kila kitu yapoje, utaharibu kila kitu. Sio kwamba ninaomba udanganye kwa ajili yangu. Yusufu akasema kwamba hapana Kata, siwezi kuendelea kuficha ukweli tena, lazima niseme ukweli. Kwa hivyo umeamua? Akasema ndiyo, bila shaka. Hey, Yusufu tafadhali. Akasema ni upumbavu. Katalia alimuomba sana Yusufu aweze kumtunzia siri, lakini wapi? Yusufu hakutaka kabisa kumuelewa. Mwisho wa siku akaamua kuondoka kabisa. Heyo, TZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Basi bana, siku ikawa imepita kama hivyo. Sasa Katalia akiwa hapa nyumbani kwake, kichwa chake kimevurugika kinyama. Sasa anamfikiria Elishaba jinsi alivyokuwa akimwambia anahitaji ukweli kutoka kwake, na ameshamhisi kabisa kuna kitu anakificha. Sasa anawaza kwamba pengine labda Elishaba alimuona, ama Yusufu pengine alimwambia Elishaba, au pengine Elishaba alijionea mwenyewe kila kitu. Lakini jambo jingine anajisemea kwamba alifanya kila kitu akiwa peke yake, na Elishaba alimwambia kwamba amwambie chochote anachokijua kabla yeye hajafahamu ukweli. Akiangalia na kwa upande wa Yusufu, Yusufu tayari kuna mambo anayafahamu na tayari kathibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba amemuua Mariam, na kama Yusufu atamwambia Katalia basi atakuwa amekwisha kabisa. Basi tunatupa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Fredi. Fredi anayakumbuka sana maneno ya Elishaba jinsi alivyokuwa akimlalamikia sana. Elishaba alimwambia ameamua kumchagua ndugu yake kuliko yeye, na ni kitu ambacho wala hata sio cha kweli. Fredi aliamua kumchagua mpenzi wake kuliko hata ndugu yake. Lakini ndio hivyo tena, mapenzi ni upofu, haijalishi utajiongoza kwa fimbo ama utajiongoza kwa hisia zako mwenyewe. Na kinachomuumiza zaidi ni hili neno ambalo alimtamkia kwamba siwezi kuendelea kuumizwa tena. Lakini sio yeye tu peke yake anayeumizwa na haya maneno, hata yule aliyethubutu kuyatamka pia yanamuumiza. Ndio maana unaambiwa siku zote usifanye maamuzi unapokuwa na furaha ama usifanye maamuzi unapokuwa na hasira. Basi Elishaba amejileta mwenyewe kwa ajili ya kuomba msamaha. Kafika akaita Fredi, tafadhali tunaweza tukazungumza. Tuzungumze kuhusu nini Elishaba? Hey, kawa mbogo, sikuelewi tena. Nilisimama upande wako wakati kila mtu alipokukataa. Niliamini kwako wakati dunia ilikuona kama mhalifu. Nilipigana kwa ajili yako, nilikutoa gerezani, na sasa unanitizama mimi kama vile ndio tatizo. Fredi, sio kama hivyo. Aya, kama vipi? Niambie. Unajua nini? Ni sawa. Ndiyo, ni sawa. Kama ndivyo unavyoniona sasa, nadhani nilikuwa nimekosea muda wote huo. Hai, Elishaba alijaribu kumsogelea Fredi ili kumuomba msamaha, lakini Fredi hakutaka kabisa kumuelewa. Mwisho wa siku ikabidi tu kung'oa na kuelekea ndani. Hey, basi bana, mida ya baadaye mjomba wakati ameingia mtaani, njiani alikutana na Yusufu. Kumbuka Yusufu pamoja na Fredi mpaka sasa hivi hawana maelewano mazuri. Lakini walivyokutana hapa, Yusufu akamwambia Fredi kwamba samahani, sikuwa na maana ya kukuvunja moyo wala sikuwa na maana ya kuvuka mipaka, na kila kitu nilichokifanya nilifanya kwa ajili ya kukulinda wewe. Fredi akamwambia ni sawa, asirudie tena hilo jambo. Zaidi ya hapo wao ni ndugu. Yusufu akasema bila shaka sisi ni ndugu. Pale pale wakapeana hagi na nini kwa ajili ya kurudisha ukaribu wao tena. Fredi akatoa kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kumkabidhi Yusufu, lakini Yusufu alisita kukipokea, lakini mwisho wa siku alikipokea na kumshukuru Fredi. Mara sauti ikasikika, hivyo ndivyo ilivyo. Hey, alikuwa ni Elishaba. Sasa umerudi kwake tena, ndio maana ananikataa, sio? Hivyo sivyo kama ilivyo Elishaba, sitaki unidanganye. Hai, wewe ndiye uliyesababisha kila kitu kutokea. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, na unisikilize Yusufu, nitadili na wewe. Hey, baada ya hapo akaamua kung'oa. Ndiyo, umenisikia? Hey. Ha, basi mida ya baadaye Katalia wamekutana na Yusufu. Yusufu anamuuliza Katalia kwamba unafanya nini hapa? Lakini Katalia anadai kwamba Yusufu, naomba unisamehe, ninajua sistahili, Lakini siwezi kuendelea kuibeba dhambi hii milele. Kila siku, kila usiku nauona uso wake na inaniumiza ndani kwa ndani. Alimwomba Yusufu aweze kumsaidia katika hili na alimwomba amsamehe na akamwambia kabisa atalitupilia mbali hili jambo, yani ataacha kila kitu. Tafadhali Yusufu. Yusufu akamwambia, unajua kabisa hichi ulichokifanya wala sio kidogo. Katali akasema ninajua. Yusufu akamwambia siwezi kukusamehe kama hivyo. Katali alilia sana huku akionyesha kwamba anajutia kwa hicho alichokifanya. Akamwambia tafadhali Yusufu. Lakini Yusufu mwisho wa siku akamwambia kwamba atafikiria kuhusu hilo. Katalia alimsogelea Yusufu na kumshukuru kwa hicho kidogo alichomuonyesha. Lakini Yusufu akasema kwamba kama tu nilivyokuambia mwanzo, lazima niende nikalifikirie kwanza. Katalia akaomba kuondoka, lakini ila anataka kuondoka akamwambia subiri. Nini tena? Katalia akarudi kwa ajili ya kumsikiliza. Yusufu akamuuliza, ile bunduki yako ninaomba niwe nayo. Lakini kwa upande wa Katalia hili kwake ni kama jambo zito kidogo hivi. Lakini mwisho wa siku atafanyaje? Ikabidi kuitoa kisha akamkabidhi. Ndio hivyo tena, hana budi kushukuru kwa sababu huenda angekataa kuitoa basi kila kitu Yusufu angekivujisha. Baada tu ya kuwa amemaliza kumkabidhi ile bunduki na nini, mwisho wa siku akaondoka. Sasa swali ni kwamba hii bastola imetumika kwa ajili ya mauaji na Yusufu kabaki na huu ushahidi na kaushika kwa mikono yake yote miwili. Sasa je, endapo kama hii bunduki itakamatwa ikiwa mikononi mwake, Yusufu hataingia kwenye matatizo? Lakini tena Elisheba pamoja na Katalia wanakuja kukutana hapa. Elisheba akasema kwamba kwa nini siku ile haukuniambia ukweli? Akauliza ukweli gani? Acha kufanya hivyo. Siku ile nilikuuliza kuhusu Yusufu na haukunijibu hata ipasavyo. Elisheba, nimekuambia hakuna ninachokijua. Hapana, ulifanya. Unaniepuka, umebadilika, unanificha kitu. Na hilo ndilo linalonitia hasira. Katalia, kati ya kila mtu wewe ndio niliyekuamini. Kila kitu kilichotokea Yusufu ni uongo, mkanganyiko. Sikiliza, nahitaji nafasi. Nafasi? Akamwambia ndiyo, ninahitaji kurudi nyuma kidogo ili nijue ukweli mwenyewe. Kwa hivyo Elisheba anahitaji kubaki peke yake ili kuchunguza na kuwajua watu wabaya ni akina nani. Wakati huo Woka naye ametinga mitaa hiyo, analishuhudia hili kwa mbali. Elisheba kwa sasa hajui kabisa amwamini nani. Kwa hivyo akamwambia Katalia aweze kukaa mbali na yeye. Baada ya hapo akaamua kuondoka. Lakini mida ya baadaye Yusufu alikuwa ametulia zake hapa kwenye fomu. Punde Katalia na yeye akawa amefika pale kwa Yusufu. Lakini kafika hapa kwanza akasimama, akawaza na kusema kwamba Yusufu, wewe ndio pekee unayeweza kunisaidia. Tafadhali usinifichue. Basi baada ya hapo akatengeza kwanza sura ya furaha kisha akamsogelea Yusufu. Basi kafika moja kwa moja akakaa mpaka kwenye fomu. Akamwita Yusufu, Katalia, unajisikiaje sasa? Mjomba akajibu kwamba anajisikia vizuri. Hebu niambie, unafikiria nini? Akasema hakuna jambo zito. Katalia akauliza, wewe na kakako mmeelewana sasa hivi? Kata, hilo sio jambo ambalo tunapaswa kuzungumzia kuhusu. Akasema sawa, ninakuelewa. Yusufu akasema ngoja nikuulize jambo, unampenda kiasi gani Elisheba? Hey, hilo ni swali la ajabu, nijibu Kata. Katalia akasema Elisheba ni rafiki yangu mkubwa sana na tulikuwa pamoja, tunashiriki kila kitu pamoja. Siwezi kufikiria maisha bila yeye. Huwezi kufikiria maisha bila yeye? Kwa nini nahisi kama kuna kitu kibaya? Katalia akauliza, unajaribu kusema kuhusu nini? Elisheba alikamatwa kwa sababu ya uhalifu wako. Najua, na hata sijui nilifanyeje huko, na hata mimi nilijipoteza mwenyewe. Ninaamini ni kazi ya shetani. Yusufu akadondoka goti maskini, akasema ndio maana nipo hapa, tafadhali usinifichue, tafadhali usiniripoti, tafadhali usinione kama mtu mbaya bado. Naomba nikimwomba Mungu msamaha. Nina hapa, mimi ni mtu niliyebadilika sasa, tafadhali. Yusufu akasema kwamba nimekusikia, kisha akamwomba aweze kurudi kukaa kwenye fomu. Basi Katalia akarudi kukaa kwenye fomu. Yusufu akamwambia ninahitaji ukweli wakati huu. Katalia akauliza unamaanisha nini? Kata, siku ambayo niliyokuwa nimeanguka, wewe ndiye ni mtu pekee uliyekuwa karibu na mimi. Tafadhali nikuulize tena, uliiona simu yangu? Hai! Katalia hapa kidogo kama akawa ameshtuka. Akasema hapana Yusufu, mimi ni mtu niliyebadilika sasa na siwezi kuficha chochote kwa sasa, tafadhali niamini. Unamaanisha haukuchukua simu yangu? Akasema ndiyo, sikufanya hivyo. Nani angeweza kufanya hivyo? Akasema sijui. Basi bana, hiyo siku ikapita. Sasa kuna siku Katalia na Woka walikuwa wametulia hapa. Si unajua tena wapendanao wakikutana, mahaba yanakuwaga ni mengi sana. Lakini licha ya yote, Woka akamuuliza Katalia kwamba Kwa nini walikuwa wanabishana na Elishaba siku hiyo? Katali akashtuka, lakini akasema hakuna kitu, kuna kutokuelewana tu kidogo kulitokea. Hakuna kitu. Akasema Akamwambia kwamba nadhani unajua jinsi alivyokuwepo siku hizi, hatakuwa tu alichanganyikiwa kidogo. Akamwambia ngoja nikuulize swali la mwisho. Mara ya mwisho ulipoenda nyumbani kwa Fredi ulichukua simu yake? Hey, hapa alishtuka. Sikufanya hivyo. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu kuna kitu kinakosekana. Fredi alisema kwamba video ya Mariam imetoweka, na maanisha video ya uhalifu wa Mariam, na wewe ndiye mtu wa mwisho kumtembelea siku hiyo. Ninaapa sijui chochote kuhusu hilo. Walker akasema sawa, akazama mfukoni kisha akatoa simu. Akamuuliza ulipata wapi hii simu? Hey, Katali alishtuka kidogo. Walker akasema kwamba nimeipata chumbani kwako, simu yangu ilikuwa ya kwako, kwa hivyo niliamua kuichukua hii kuitumia. Katali akasema kwamba ni mali ya rafiki yake, tafadhali sio kama unavyofikiria. Walker akataka kujua ni kwa ajili ya Elishaba. Akasema hapana, yeye wala hata umfahamu. Akamwambia sawa, chukua ifungue. Yani akamwomba itoe password. Heheya, patamu hapo. Akamwambia ifungue. Ah, wapi? Akasema nadhani kodi zitakuwa zimebadilika. Kodi zimebadilika? Katalia, una tabia za ajabu siku hizi. Inaonekana unaficha kitu, kwa sababu sielewi mambo yako. Katali akasema kwamba unadhani kwamba niliiba hii simu? Walker akamjibu ni juu yako. Baada ya hapo ikabidi tu aondoke. Katali akabaki kwenye mataa, yani anaongeza matatizo juu ya tatizo. Basi bana, siku nazo zinazidi kusonga. Katali akafikia mpaka kipindi ananunua mchele na kumpelekea Yusufu nyumbani kwake, na anafanya haya yote kwa sababu tu Yusufu asije akatoa siri zake. Hakumpatia mchele tu, alimpatia mpaka pesa. Kwa sasa Yusufu anaishi kifalme. Hata hivyo Walker na Elishaba kuna siku alikutana hapa. Elishaba anasema kwamba amekuwa akifikiria maneno ya Walker alivyokuwa anamwambia kuhusu mtu wa karibu, pengine yupo nyuma ya haya yote. Kwa hivyo anadai kwamba ameanza kuelewa sasa, kwa sababu tumekuwa tukitafuta mbali. Wakati mwingine majibu yanaweza kutembea kando yetu, watu tunaowaona kila siku, watu tunaowaamini bila kufikiria mara mbili. Walker akasema hivyo ndivyo ilivyo, mtu wa karibu ndiye ni ngumu zaidi kumshuku. Elishaba akamwambia kwamba Walker, kuna jambo, lakini kwa wakati huu hakuna kabisa kufanya vitendo vikali. Walker akamwambia Elishaba kwamba watu waovu huwa hawaamini kabisa ukweli, kwa sababu wewe ni mtulivu. Wakati mwingine shinikizo ndio lugha pekee wanayoielewa. Elishaba akasema kwamba wakati mwingine shinikizo huharibu ukweli. Angalia kilichotaka kumkuta Yusufu, karibu tumpoteze bila kusikia chochote. Sikiliza Walker, tukimsukuma tena tunaweza kumpoteza kabisa. Akamwambia kwamba Walker, tayari nimeshapoteza watu waliokuwa wakinizunguka, sitaki tena kuupoteza ukweli. Walker akasema sawa, nitafuata njia zako, lakini kama mambo yataenda vibaya basi sitosimama na kutizama. Basi bana, upelelezi mdogo mdogo ukaanza. Elishaba akaenda kuonana na Yusufu. Kwanza kabisa akamjulia hali yake. Baada ya hapo akamuuliza kwamba pengine labda kuna kitu anachotaka kumwambia. Yusufu akasema ndiyo, ndiyo kuna kitu. Hai, Elishaba akabaki sasa kukisikiliza hicho kitu. Kwanza kabisa Yusufu akamwomba Elishaba wakae chini, lakini wakati huo Walker yuko kwa pembeni na yeye anafuatilia. Yusufu akasema wewe na Fredi mnapaswa kurudiana, na maanisha nyote wawili mlianzisha kitu cha kweli na hamna haja ya kuruhusu hasira ziharibu. Sasa anachokizungumza Yusufu ni tofauti kabisa na kile wanachokitarajia. Uhusiano ni mgumu wakati fulani, na maanisha wakati mwingine sio rahisi. Kuna mapambano, kuna kutokuelewana, lakini kama mapenzi ni ya kweli, tafadhali yashike kwa nguvu. Elishaba akasema subiri, je, haya ndio yote unayotaka kuniambia? Sijamaliza, acha nimalize. Elishaba ikabidi amwache aendelee kuzungumza. Mjomba akasema kwamba hivi majuzi ni mimi ndiye niliyekuwa nikikutilia mashaka, lakini sasa ndo nimeanza kuuona ukweli. Hii kitu ikamshtua Elishaba. Subiri, ukweli gani? Mjomba akapigwa butwa. Uliona nini? Niambie, uliona nini? Mjomba hana majibu tena. Come on Yusufu, huwezi tu ukagusa kitu alafu ukasimama njiani. Akamuuliza tena, uliona nini? Akamkwida pale pale, zungumza na mimi, uliona nini? Sasa Walker alivyokiona hichi kitu akaona huyu ataharibu, ikabidi akimbia haraka sana iwezekanavyo. Kafika pale na kuanza kuachanisha, akaanza kumtoa Elishaba. Mwisho wa siku akafanikiwa kuachanisha. Alichokifanya Walker, alimchukua Elishaba na kuondoka naye. Hakutaka kabisa kumuonyesha Yusufu kama kuna kitu kinachoendelea. Yusufu kwa sasa yupo katika wakati mgumu sana. Mara Walker akarudi chapu sana pale. Kumbe alikuwa amesahau simu bana. Akampelekea simu mwenye simu. Wakati huo Yusufu mapigo ya mbio yanaenda moyo mjomba. Sasa kuna siku Walker alikuwa anapita kwenye hii mitaa, lakini Katalia naye alikuwa anapita kwenye hiyo hiyo mitaa, lakini Katalia alikuwa yuko busy sana na simu yake. Woka kama vile alitaka kumsemesha, lakini akasita, akataka kujua kwamba huyu anaelekea wapi. Basi chapo na haraka sana akaja kujificha kwa hapa ili aweze kujua kwamba huyu anaelekea wapi. Wakati huo Katalia hana hili wala lile, yuko busy tu na simu yake. Akapita pale pale bila kumuona Woka akiwa amejificha kwenye matofali. Lakini kwa muda huo huo Elishaba naye anajaribu kumfuatilia Yusufu. Anasema kwamba sijui ni jinsi gani, lakini lazima waupate ukweli. Na kwa upande wa pili huku Woka bado anamfuatilia Katalia mpaka ajue kabisa anaelekea ni wapi. Lakini sasa yote na yote, Katalia alikuwa anakuja kwa Yusufu. Wakati huo hawafahamu kabisa kama kuna watu wanawafuatilia. Basi moja kwa moja akaja kukaa hapa alipokuwa amekaa Yusufu. Basi moja kwa moja akampatia hai pale na kadhalika. Lakini Yusufu haonekaniki kabisa kama yuko poa. Sasa Katalia akawa anashangaa, kwa nini leo upo hivi? Ama kuna kitu nimefanya? Akamwambia ongea na mie, mjomba kimya. Lakini akasema kwamba Kata, siwezi kuendelea kuficha tena. Mara pale pale simu ya Woka ikaita. Hai, atafanya nini sasa? Ikabidi aichomoe na kujitokeza tu. Mjomba akaekti kama alikuwa anakuja hapa, wakati huo plani imeshavurugika kabisa. Lakini kwa upande wa Yusufu, hai, kameshashtuka ka Yusufu hapo, usiambiwe. Habari za jioni jamani. Nimekuwa nikikutafuta. Akamwambia Yusufu kwamba nilikuwa nimekuja kukuona. Lakini Katali akahisi kabisa hapa kuna jambo halipo sawa. Akamuuliza Yusufu kwamba tangu ile siku ile ni kitu gani kilitokea kwetu? Sikukuona tena. Yusufu akasema kwamba nipo sawa, hauna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu hilo. Katali akasema kwamba hata mimi pia nimekuja kumuona, na yeye hapa ni kawaida yake kuja mara kwa mara. Mara pale pale Katali akamwomba Woka ili waweze kuondoka. Basi wakaondoka na kumwacha Yusufu. Lakini Yusufu hai ana wasiwasi kinyama. Sasa wamefika hapa, Woka akamwita Kata, ulikuwa unafanya nini pale? Katali akasema nimekuambia nilikuja kumuona Yusufu. Akamwambia hapana, hivyo sivyo ndivyo nilivyoona. Kwani unasema hivyo? Kwa sababu sikuamini. Umebadilika mpenzi wangu, umebadilika sana. Akamwambia usiseme hivyo na sitaki unikaribie. Akauliza kwa nini? Umesahau nilichokwambia? Nilisema umwambie Elishaba ukweli gani? Kwamba umebeba mtoto wangu na tumekuwa pamoja kwa miaka mingi. Woka akasema usipomwambia ukweli basi mimi nitamwambia. Unataka kwenda kuniambia nini? Hey, alikuwa ni Elishaba bana. Kila mmoja alishtuka. Akamwambia ongea na mimi Woka. Woka akakumbuka kwamba walipeana ahadi hakuna mtu kumficha mwenzake. Yaani inapaswa kila mmoja awe muwazi na kumwambia mwenzake ukweli. Sasa swali ni kwamba je, Woka atamwambia ukweli Elishaba? Sehemu ya 10 inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.